Loni, ukipaangalia hapa panakukumbusha tukio gani?
Kwa kumbukumbu zangu, hapa ndipo tulipoanzia mahusiano mimi na wewe, ila sijaelewa ni kwa nini umeniitia huku.
Vizuri. Mapenzi yetu tulianzisha tukiwa eneo hili, hivyo nahitaji yaishe eneo hili hili.
Una maana gani? Mbona sijakuelewa?
Nimeona hakuna sababu ya kuendelea kukufosi kuishi na mimi na ingalikuwa wewe hutaki kuishi na mimi. Nimefanya maamuzi. Mimi na wewe ni bora tuachane, maana nimeshapata mwanaume anayenipenda. Hivyo sina budi na mimi kumpenda. Ni bora nikuache na maisha yako.
Subira, hivi au mazungumzo unayoyaongea wewe ni wewe mwenyewe au kuna mtu yuko nyuma yako anaongea?
Ni mimi, si mtu mwingine. Loni, wewe hupendeki. Yaani hupendeki kabisa. Nilijitoa sana kwa sababu yako, na wewe ndiyo mwanaume wa kwanza kukupenda, lakini hukujua hilo. Hivyo nimeamua nikuache na maisha yako na mimi niendelee na maisha yangu. Yaani nimesha move on kabisa. Sitaki unifuatilie.
Hivi Subira, hayo maneno unayoyazungumza yanatoka ndani ya kinywa chako kabisa? Umesahau ni mangapi nimeyafanya kwa ajili yako? Subira, mimi nilikataa paka ushauri wa wazazi kwa ajili yako. Nimepitia mambo mengi sana kwa sababu yako Subira. Nimeharibu paka mustakabali wa maisha yangu. Mimi maisha yangu yamekuwa ya kutangatanga, yote ni kwa sababu yako. Leo hii unakuja kuniambia tuachane kirahisi rahisi tu, si ndio? Wewe unanichukuliaje kwani? Yaani baada ya kuharibu maisha yangu na kuharibia mwelekeo wangu nataka tuachane? Hivi umefikiria kweli?
Nimefikiria na ndio maana nimekuja kukwambia. Fanya maisha yako. Kama nilikuharibia maisha yako, yaanzishe upya.
Najikuta na shangaa, imani na shuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena mefika, ila majaribu hadi nachoka, licha kujaribu hadi kule nikiamini furaha tapata, yani imekuwa kazi bure, yani ndo kwanza shida napata. Mtoto kiume kwangu bado sijapata, ndo kabisa furaha yangu inazorota.
Penda, wewe ndio sababu ya ndoa yangu ya kwanza kuharibika. Labda tu nikupe mwaliko. Nina ndoa ya pili naelekea kuipata. Hivyo sihitaji na hii uivunje. Kama kumhudumia mtoto wako, utamhudumia kwa njia ile ile niliyokuambia. Na usipofanya hivyo, utakosa nafasi kabisa ya kumhudumia wala kumuona mtoto wako.
Hicho kitu nishakwambia hakiwezekani. Umenielewa? Hicho kitu cha kumhudumia mwanangu kwa njia ya simu pasipo mimi kuniona, forget about it. Nitaendelea kumhudumia huyu mtoto nikiwa namuona. Hicho unachosema nimekuharibia ndoa ya kwanza, sijui ya pili, sijui ya tatu, ya 10. Hicho kitu hakinihusu. Mimi kinachonihusu ni mwanangu. As long as you are having my child, you cannot stop me from seeing my child. Nitamhudumia nikiwa namuona live. Huwezi kunizuia.
Mimi sio yule Subira dhaifu mliyemzoea. Sasa ni Subira mpya. Kama unahitaji kuona sura yangu ya pili, kiuka nilichokwambia.
Pengine labda nao nijui vizuri. Sasa basi, ukitaka kunijua mimi ni Penda gani, what kind of person I am, jaribu kuondoka mbali na kunifanya nisimuone mwanangu. Utatengeneza chuki isiyoisha, tutakuwa maadui. Nitakusaka popote pale mpaka nikupate, ndiye mtajutia. Jaribu, just try.
Kiuka nilichokwambia, afu tuoneshane mwamba, mimi na wewe, nani zaidi?
Basi poa, jaribu. You will see me. Motherfucker. Ndoa ndoano.
Kabisa furaha yangu inazorota bila kujua kumbe Mungu ndalonipa, na mkufuru sana hadi naogopa. Kwanini unafata kiapo cha mila za zamani? Unamkufuru sana Mungu, hivi tuseme ndooni?
Karibu.
Asante.
Samahani, mimi nilikuwa na shida na Laika. Nimemkuta kweli?
Laika? Laika ndo nani?
Laika si anaishi humu ndani, ana mtoto mdogo hivi.
Hapana kakangu, mimi Laika simfahamu. Na hata Nulat hajaniambia kuhusu taarifa za Laika, kwa mimi simjui.
Samahani, na huyo Nulat yuko wapi?
Nulat yupo kwa mume wake. Na mimi ndo ameniacha hapa kwake ili nimwangalizie vitu vyake.
Kwa hujamkuta mdada mmoja hivi na mtoto mdogo?
Hakuna, sijamkuta na simjui kabisa.
Sawa.
Bila kujua kumbe Mungu ndalonipa, na mkufuru sana hadi naogopa. Kwa nini unafata kiapo cha mila za zamani? Unamkufuru sana Mungu, hivi tuseme ndooni? Kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini ah?
We kaka vipi? Mbona ingia ndani kwa watu bila hodi? Kwani umesikia choo hiki au? Na ungenikuta uchi vipi?
Nipige hodi ya nini? Eh? Mimi na shida na Laika.
Laika, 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 Laika. Huyo Laika ni nani? Mbona mimi simfahamu?
Pengine jina limekuchanganya. Ni Mama Mary. Mdada fulani hivi ana mtoto wa kike mdogo mdogo hivi. Mama Mary mdogo hivi.
Yaani kakangu naomba unielewe. Mimi simjui Laika wala Mama Mary. Mnaomfahamu mimi hapa ni Nulat. Ndio mnamfahamu. Lakini huyo mwingine mnamuulizia, afu kila mtu anakuja anamuulizia Laika, mara huyu Laika, mara huyu Laika, Laika sijui ni nani wenu yani. Mimi simjui.
Acha masiara basi. Wewe niambia alipo niongee naye, na shida naye.
Hivi unanielewa? Nimekwambia hivi, Laika simfahamu. Labda Nulat ndo namfahamu. Kwani kaka unielewe? Mimi unanijua? Basi naomba unielewe. Mimi huyo simfahamu. Na namfahamu mimi ni huyo ndio kutajia. Kwa hiyo huyo Laika mimi simjui. Alafu kila mtu anakuja kumuulizia yeye, kwani ni nani wenu?
Na vipi Nulat? Yuko wapi?
Nulat yupo kwa mume wake. Na ndio mimi kaniacha hapa nyumbani ili nimwangalizie vitu vyake.
Ina maana Mama Mary hujamkuta humu ndani?
Simjui kabisa.
Basi poa.
Sawa.
Ila samani kwa behave nilo behave, ndio?
Sawa, ila siku nyingine ukija jifunze kugonga hodi.
Mr. Penda, kila jambo lini mwanzo waga halikosi mwisho. Mimi naona wewe na Mama Mary huu ndio mwisho wenu.
Mwisho wetu?
Ndiyo.
Kivipi? Wakati ule ni mke wangu.
Mama Mary kaenda mbali sana. Na hata hivyo aliniambia nisimwambie mtu yoyote. Sio wewe wala sio Loni. Ila nimeamua tu kukuambia kwa sababu kwamba hata nikikwambia huwezi ukajua alipo. Na mimi mwenyewe sijui alipo. Ila alinitajia tu jina la kijiji alichoenda. Kinaitwa Teblanda. Na anavyosikia akipo mkoa huu ni mbali sana. Kwa hiyo kwa kuangalia mimi naona hapo ndio itakuwa mwisho wako.
Najikuta nashangaa, imani nashuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilisa nimepata tena mefika, ila majaribu choka licha kujaribu hadi
Haiwezekani. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini Mama Mary ameamua nifanyie hivi?
furaha tapata, yani imekuwa kazi bure,
Why? Kwa nini? Haiwezekani Mama Mary aende mbali na mimi.
shida napata, bado sijapata, ndo kabisa furaha yangu inazorota, bila kujua kumbe Mungu ndo alonipa, na mkufuru sana hadi naogopa.
Yule hata angeenda kwenye ardhi, lazima nitamfuata huko huko. Na ikiwezekana siku akifa, tutakufa wote.
Kwa nini unafuata kiapo cha mila za zamani?
Nitamtafuta mpaka nimpate. Kwa nini?
Mama Mary, kwa nini? Kwani ameamua kuondoka? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Soni, ulishindwa hata kumzuia? Kwa nini hujamzuia? Yaani ukamruhusu tu aondoke, sio?
Naogopa nilizani nimepata tena imefika, ila majaribu nachoka.
Ila poa.
Jipe moyo hivyo hivyo. Maana naona leo mamba kawa kenge.
Napata mtoto kiume kwangu bado sijapata, ndo kabisa furaha yangu inazorota.
Laika, karibu. Mbona uko wima wima hivyo? Karibu tukae.
Hapana Sikitu, mimi hata sikai, ila nimekuja kukuaga tu kwamba kesho mimi naondoka.
Laika, mbona umechukua maamuzi magumu hivyo?
Sikitu, mimi nimeamua kuchukua maamuzi haya kwa ajili ya usalama wa mwanangu na mimi mwenyewe. Hivyo kesho asubuhi na mapema naondoka. Kwa heri.
Huo ndo uamuzi alioamua kuchukua baada ya kuona mnamchanganya. Haswa wewe ulikuwa una maamuzi sahihi juu yake.
Lakini kwa nini amefanya hivyo Mama Mary? Kwa nini amefanya hivyo Laika? Nimeshamfuata zaidi ya mara moja na nikamwelekeza asijaribu kuondoka mbali na mwanangu, asinitenganishe mimi na mwanangu. Na kama alikuwa anataka kuondoka, mbona asingeniaga mimi? Asingeniaga akasikiliza mimi nasemaje. Kwa hiyo mimi nimekosa vyote. Mwanangu nilokuwa nikimpambania ameenda mbali na mimi na sielewi wapi amempeleka mwanangu, na mimi sina mawasiliano naye. Kwa nini lakini amefanya hivyo? Na wewe si kitu, umeshindwa hata kumzuia eh? Umeshindwa hata kumwambia asiondoke. Basi ungenishtua, ungeniambia basi.
Lon, hata kama ingekuwa ni wewe ungeshindwa. Na halafu kwa nini unahuzunika? Kwani umeambiwa mtoto wako amefariki? Mtoto ni bado mzima. Utapomhitaji utamtafuta.
Nitamtafuta popote pale alipoenda, lazima nimpate mwanangu.
Najikuta na shangaa, imani na shuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena imefika, ila majaribu hadi nachoka. Licha kujaribu hadi kule, nikiamini furaha tapata, yani imekuwa kazi bure, yani ndo kwanza shida napata. Mtoto kiume kwangu bado sijapata, ndo kabisa furaha yangu inazorota, bila kujua kumbe Mungu ndalonipa, na mkufuru sana hadi naogopa. Kwa nini unafata kiapo cha mila za zamani? Unamkufuru sana Mungu, hivi tuseme ndooni?